Ukienda Chunya na Mbarali VETA tumeshafungua. Lakini pia hivi karibuni tunaletewa tena chuo kingine cha VETA. Hivi niliongea na waziri wa elimu Mheshimiwa Profesa Mkenda, ambaye tunataka tujenge sasa wilaya tena ya Rungwe, halmashauri ya Rungwe, chuo cha VETA, sio Busokelo. Busokelo tayari wanacho na wameongezewa nguvu ya pesa. Sasa tunakuja kujenga Rungwe chuo kingine cha VETA ili tuwe na vyuo sasa ndani ya wilaya moja, tuwe na vyuo viwili vya VETA, kwa sababu ilikuwa kama ahadi yake wakati Mheshimiwa Rais alivyokuja ziara kule wilayani Rungwe, tulikuwa tunapita tunaenda Kyela, wananchi wanahitaji chuo cha VETA. Ukienda kwenye upande wa ujenzi wa hospitali mbili za wilaya ambazo tayari hapo ukienda Igawilo hapo hapa jiji saizi wana hospitali yao ya wilaya ambayo ni hospitali iliyoko kule Igawilo, ina x-ray machine, ina vifaa mbalimbali ambao unaweza ukatibiwa na unaweza ukapimwa bila hata kuja hapa rufaa au kanda. Kuna jengo la mama na mtoto, lile jengo limegharimu karibu bilioni 17. Katika jengo ambalo limetumia gharama ndogo kujenga kwa zaidi ya bilioni 12 na kidogo, ni jengo lile pale 12.7, ambapo sasa wameongeza karibu na vifaa vingine ambavyo Mheshimiwa Rais katoa bilioni 5 kaongeza kwa ajili ya jengo la mama na mtoto pale. Lile jengo mnaliona linavyopendezesha mji, si ndivyo wazee wangu? Kwa hiyo lile jengo una uwezo wa kwenda wewe na mume wako au na mke wako akawa anajifungua na ukiwa uko humo humo ndani. Kwa hiyo lina sehemu ambayo unaweza kukaa ukapika ukala na kila kitu. Lile jengo lile pale. Na Mheshimiwa Rais katupa zaidi ya bilioni 5 kuja kumalizia hilo jengo ili liweze kuwa na huduma bora zaidi.
Sisi wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya wa Mambe tunayo furaha kubwa ya kupongeza kwa moyo wa dhati kabisa namna unavyojitahidi kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo inayoendelea kujengwa na ile inayotazamiwa kujengwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Aidha, tunakupongeza kwa kusimamia upatikanaji wa eneo la kujenga ndaki ya sayansi za afya ya Chuo Kikuu Dar es Salaam katika eneo lililokuwa la kiwanda cha nyama yaani Tanganyika Packers huko Mbalizi wilayani Mbeya vijijini. Pamoja na hilo, tumeona jinsi unavyosimamia ujenzi wa jengo lenye hadhi inayostahili kwa ofisi za mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tunaona ujenzi wa barabara zinazojengwa katika wilaya za mkoa huu ikiwemo barabara ya njia nne Tanzam toka Uyole hadi Songwe. Vile vile ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na zahanati, ujenzi na ukarabati wa shule mbalimbali, ujenzi wa mradi wa maji kutoka mto Kiwira ambao utamaliza au kupunguza kwa kiwango kikubwa tatizo la upungufu wa maji jiji la Mbeya na maeneo mengine. Pia tunategemea kuona ujenzi wa masoko mapya ya kisasa kwa mpango wa TACTIC na miradi mingine.
Mkuu, mimi sikupaki mafuta, nataka hili uendelee nalo, ni la kwako wewe. Huu mradi ni wa kwako wewe, sio watu wengine. Na sasa hivi nakuomba mimi ni kwamba uombe, uongee na kushukuru kwa umeongea na mama. Maana hata pale ulimpigia simu waziri wa fedha tena, lakini bado tulipotoka pale ukaongea, sijui ulivyoongea mpaka waziri wakati wa nane nane, waziri Mwigulu Nchemba anasema kwamba sasa kiwanja cha kujenga chuo kikuu kimepatikana, lakini tulijua ni mimi nilijua ni wewe. Kwa mimi ninachokuomba na kuomba sasa, hata kama sio kawaida, lakini kuibua jambo si tatizo. Tungeomba kutokana na juhudi zako hizo, mama aweke hata jiwe la msingi la awali pale chuoni, kwa sababu tunakihitaji sana kile chuo. Aweke jiwe la msingi la awali kuonekana kwamba chuo kipo.
Na madhumuni yetu ya kuomba tuweze kukaa na kuzungumza na wewe ni yale ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukiyafuatilia kufanikiwa. Mambo makuu ni mawili. La kwanza ni kuweza Kujengwa kwa hili jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. La pili ni juhudi zako za kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unatoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa ndaki ya sayansi za afya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefika hapa kwa ajili ya kukushukuru jinsi ambavyo umeweza kusimamia na kufuatilia jengo hili likakamilika kufikia hapo lilipo sasa na litakapofikia mwisho wake. Na pili ni hili la kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapata mahali ambapo kinaanzisha chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kitahusika na mafunzo ya afya pale Mbeya vijijini katika eneo ambalo lilikuwa la kiwanda cha nyama Tanganyika.